Pour mettre le ballon dans le but. Mais je sais qu'on n'a pas bien joué, mais c'est pas grave, no panique. On sait quand on va jouer, bien jouer et comment on va faire.
Ni kweli mchezo haukuwa rahisi, lakini tulikuwa tunajua kama mchezo hautakuwa rahisi kutokea kwa vitu vitatu. Hii wiki tumepata siku 7 za kufanya mazoezi. Sasa tukaamua tufanye sana sana mazoezi ya kujenga mwili, physique kwenye gym, kwenye uwanja, juu tujiandae kwenye wiki zenye ziko mbele. Sasa kwa hiyo tunakutana kuna wakati mmoja miguu inakuwa mizito, na pia tulikuwa tuna wachezaji wa mpya, tunataka tuangalie system zenye zingine zenye tunaweza tukatumia, tuangalie kama wachezaji wanaweza wakacheza pamoja. Na pia kitu cha tatu ni mfumo wa mpya tulitaka kujaribu juu tuone kama tunaweza kuutumia kesho wala kesho yake. Lakini kitu kikubwa tulikuwa tunahitaji pointi 3 tuzipate, na tunaweza sema kama hata kwa hizo reasons zote tunaamini kama tume create opportunities za kufunga. Tumecheza na timu pia yenyewe naweza sema kama haikukuja kutufunga sisi, ilikuja kuziwia tu dakika 90, lakini hauwezi kuwaraumu. Kila mtu ana mbinu zake za kucheza.
Je pense que nous-mêmes, on le sait, on doit le comprendre quand vous avez de nouveaux joueurs qui doivent comprendre leurs nouveaux partenaires et leurs partenaires doivent leur comprendre, ça va vraiment impacter le jeu. Je ne me plains pas des absences, c'est-à-dire on a mal joué parce qu'il y a des absents. Non, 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 je pense que j'ai tout le respect à tous les joueurs de Yanga, mais le fait que les qualités changent, يعني les qualités, يعني les absences de Feisal Salum, non pas Sure Boy, Khaled Aucho, change la physionomie et la vision tactique et impacte ce qu'on appelle la fragilité du noyau. Il s'est fait que tu as des qualités qui sont absentes et qu'elle a l'habitude d'être là, et alors ça de déséquilibre. C'est pas grave, il faut absolument pas paniquer. C'est à nous, avec le temps, de trouver le meilleur équilibre pour retrouver l'équilibre dans l'équipe.
Kitu kingine ni nakutana wachezaji wenye walikuwa na habit za kuchezesha, wachezaji wenye walikuwa wanajuana gisi ya kucheza, wakikosekana unapasha sasa kutafuta gisi ya kutumia wachezaji wengine kwenye mfumo pia kwa kusema upate matokeo. Leo tulikuwa tunakosa Aucho, Feisal. Sasa hiyo pia inapashwa na sisi tuko tunaangalia gisi ya kucheza na au wachezaji wenye tunao kwa kutumia njia zingine kwa kusema tupate matokeo.
Swali matatu kuelekea mchezo wa leo. Maswali matatu. Karibu.
Naam, asante. Mwalimu, baada ya mabadiliko ya kuwatoa baadhi ya wachezaji akiwemo Sure Boy, timu ilionekana kucheza chini zaidi. Kangala pamoja na Mudathir wote wakawa wanacheza chini zaidi, lakini aliingia Aziz Ki ambaye hakuwa anacheza kwenye eneo la katikati zaidi ya kama ambavyo tulikuwa tunatarajia, kiasi cha kusababisha timu ikawa inakosa nafasi kutengeneza nafasi kwenda kwa mpinzani kwa maana ya mashambulizi. Nini kilikuwa changamoto? Ni mpinzani alikuwa bora dhidi ya mbinu ambazo ninyi mlikuwa mnatarajia kuzipata baada ya mabadiliko?
Donc après le changement, l'équipe n'a pas été plus haut et n'a pas créé beaucoup d'occasions après les sorties de Sure Boy. Il s'est blessé.
On a fait le changement, it's not only Sure Boy, three substitution. Three substitution Hein?
D'abord, Sure Boy s'est blessé. Il faut lui dire que Sure Boy s'est blessé, il n'a pas été changé.
Saman. One time, three substitution. And Sure Boy have injury. Okay, he's asked to change. And we create, I think we create the opportunity after this substitution. With the And the quality of Bangala is not same quality like Sure Boy. Sure Boy is for building the attack. Bangala is for his defender and number 6 defender. For that, before, if you understand me, if my brother Kazi, if you, tu as parlé de la fragilité des noyaux. Fragility of le noyau, c'est quoi? Fragility, c'est anglais, non? Fragility of. If you have one quality, don't speak name for a player, quality of player. If the quality for one player change, impact the physiognomy of the game. You understand me? This is, yani, if you understand me before, you understand what changed the physiognomy of the game. But we substitute Sure Boy because Sure Boy, I need protect Kevin Jerry. Thank you for your question.
Swali la pili.
Yes.
Nataka kusikia comment ya mwalimu kwa Musonda. Comment yako kwa Musonda ikiwa ni second game baada ya kumuona, unaona anaenda kukopa kile ambacho unakitaka kwenye timu.
Comment vous jugez Musonda après le deuxième match? Donc, si on additionne le 25-30 minutes de match passé et 70 minutes aujourd'hui, ça fait 82 minutes. Et c'était exprès vraiment de le faire jouer pour le découvrir un peu plus et avoir des, pas des conclusions, mais avoir une idée sur les spécificités de ses qualités et au futur savoir comment l'utiliser et quand l'utiliser, avec qui l'utiliser. Donc c'était très bénéfique. Les qualités, ce que nous avons observé, c'est très prometteur pour le futur de Yanga par rapport, je suppose, à ses joueurs. Mais encore une fois, le joueur doit comprendre ses partenaires et se faire comprendre par ses partenaires. Et ça, ça demande du temps. Mais nous, on n'a pas fait entrer Musonda parce qu'on n'a pas d'attaquant ou on veut jouer avec des attaquants. Nous avons fait entrer Musonda pour qu'on gagne du temps par rapport au futur, à l'avenir. Et je pense que nous avons bien fait de le faire. Ça ne veut pas dire que Yanga va jouer 4-4-2, double striker. Non, non, non. You have time you play double striker, another time without striker. Anything.
Musonda amecheza dakika 20 mechi ya kwanza, leo amecheza kama dakika kama 70, ni kama dakika 90 kwenye mechi zote mbili. Kitu kikubwa ni wakati una timu na mchezaji wa mpya unamuingiza kwanza kwenye mfumo, unaangalia ule mchezaji ana cope aje na intensity ya game, anasikilizana aje na wenzake, na pia ni mtu gani wanaweza wakacheza pamoja, ukaangalia ile affinity ya playing. Sasa kwa hiyo ndio maana tulitaka kumchezesha hizo dakika leo na zile zenye alicheza jana juu kwenye mechi za mbele tujue anaweza kacheza wakati gani, anaweza kacheza kwa mfumo gani, anaweza kacheza na nani. Kwa hiyo sasa hiyo sisi tunaamini kama ni kitu chenye positive. Tumeona quality za kwake, ni mtu iko naweza sema kama ni mtu iko voluntary, anakimbia, anaomba mpira, hana uvivu kule mbele na ana press wakati hatuna mpira nini. Hizo zote ni quality zenyewe tunaamini kama tumeona. Sasa ni sisi wenyewe njoo kuzi interpret na kesho yake kujua Musonda kwenye mfumo anaweza kacheza hapa, anaweza kacheza hizi dakika na anaweza kacheza na mtu gani.
Swali la mwisho.
Mwalimu, mnasema leo mlikuwa mnajaribu mfumo mpya. Ni ujio wa Musonda ndio umesababisha hivyo ama kuna kitu kipya mnataka kukiapply kwenye timu?
Dit qu'aujourd'hui on a expérimenté un nouveau système. Est-ce que c'est la venue de Musonda qui nous a poussé à faire ça ou est-ce qu'il y a quelque chose qu'on veut faire dans l'avenir?
Je pense, moi en général, Cédric, j'aime pas trop parler d'un seul joueur parce que je pars du principe que une équipe, c'est un team. Si c'était vraiment pour le truc, j'aurais pu avant jouer avec Avec Clément et trucs, avec deux.
Mais il n'y a pas le système.
Mais j'essaie d'habituer mon équipe, c'est lorsqu'on a besoin de jouer avec un système, ils ont déjà travaillé ce système, ils connaissent les tâches et les exigences de ce système. Et oui, entre autres, c'est aussi pour voir est-ce que ça peut marcher, truc, tout ça. Oui, c'est puisqu'on a de nouveaux joueurs et des joueurs qui ne sont pas là. C'est normal qu'on doit chercher d'autres formules et les tester, mais les tester, c'est entre parenthèses, parce que le but d'abord, c'est de gagner des matchs, parce qu'on n'est pas dans, on est dans une période où on n'a pas le droit de perdre des points.
Kujaribu system ya mpya sio, naweza sema kwanza kama sio mara kwanza tunaicheza, lakini kuna wakati wachezaji hawako, inabidi utafute gisi ya kucheza kwenye ingine njia yenyewe inaweza kutupatia matokeo. Lakini pia sio kusema kama unajaribu, hapana. Sio kujaribu, ni kitu chenye kimetumikwa, kitu chenye kimeandaliwa, kila mtu anajua kazi yake kwenye hiyo nani. Juu wakati kama hivi tuko kwenye mzunguko wa pili, hauwezi kufanya kitu ase unakijaribu. Juu hapa kila mtu hivi anakimbizana na pointi 3 kila siku. Sasa ni kitu chenye kimeandaliwa kwenye huu mchezo, kwa tunajua tunaenda kucheza na timu yenye itakaa kule kwao kabisa kwenye mbele ya box nini, wachezaji wote nikizani dakika 90 wamefika golini kwetu, nikizani mara moja wala mara mbili dakika 90. Tukiangalia hata possession ya mpira tunaweza kukutana kama tuko kwenye 70 na 30. Sasa kutumia striker wawili ni kusema na hiyo tuwapush, tutumie crosses, tutafute magoli.
Ok, asanteni.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.